Siku hii ya Julai 13, 2025 ilianza huku masikio ya MwAnA kWeTu yakisikia kwa mbali kengele ya kanisa zikilia, ambazo kengele hizo zilitoka katika kanisa kuu la usharika wa Lushoto, kanisa la Kiinjili la Kilutheri Dayosisi ya Kaskazini Mashariki, ambalo lilikuwa umbali mchache na makazi ya MwAnA kWeTu. Kwa mbali zilisikika sauti za bodaboda na magari moja moja, huku kukiwa na milio ya wadudu ambao wameweka makazi yao katika uoto wa asili wa mji huu mkongwe wa Lushoto. Hali ya hewa ilikuwa ni ya baridi kali ya sentigredi 17 huku upepo ukivuma kwa kasi ya kilomita 6 kwa saa. Nayo baridi kali yote hiyo haikuwa na hata na tone la manyunyu wala mvua yenyewe. MwAnA kWeTu alipoamka tu akiwa katika blanketi lake zito, aliamua kusikiliza mahubiri ya Kardinali Luis Antonio Tagle ambaye ni mkuu wa Propaganda Fide ya Kanisa Katoliki ulimwenguni inayojihusisha na uinjilishaji wa watu. Kwanza, Kardinali Tagle huyu aliyopo huko Vatican alipuliza mbiu yake ya mgambo kwa maneno haya.
Today is the 15th Sunday in Ordinary Time. In the Gospel, Jesus is tested by a scholar of the law. "Teacher, what must I do to inherit eternal life?" Jesus responds by asking what is written in the law and how he reads it. The law scholar gives a summary. You shall love the Lord your God with all your heart, with all your being, with all your strength, and with all your mind, and your neighbor as yourself.
Hapa Kardinali Luis Antonio Tagle anasema kuwa leo ni Jumapili ya 15 ya mwaka C wa kanisa. Katika Injili ya leo Yesu anajaribiwa na msomi wa sheria akisema, "Mwalimu, nifanye nini ili niulisi uzima wa milele?" Yesu anajibu kwa kumuuliza imeandikwa nini katika Torati na kwa jinsi gani. Mara msomi wa sheria anatoa muhtasari yote yaliyoandikwa Toratini, kisha anasema, na wewe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote na jirani yako kama nafsi yako.
Jesus affirms his understanding of the law and tells him, "Do this and you will live." Yet the law scholar adds another question, "And who is my neighbor?" Jesus answers with a parable, not with a definition. On the road to Jericho, a man was robbed, beaten, and left for dead. A priest passed but went to the opposite side. A Levite came and did the same. Then a Samaritan arrived. Moved with compassion, he approached the victim, dressed his wounds, and brought him to an inn, instructing the keeper to take good care of him.
Yesu hapa anamthibitishia ufahamu wake wa sheria na kumwambia, fanya hivyo hivyo nawe utaishi. Hata hivyo, msomi huyu wa sheria akaibuka na swali lingine, je, jirani yangu ni nani? Yesu anamjibu kwa mfano huu, si kwa ufafanuzi, akisema, wakiwa njiani kuelekea Yeriko, mwanamume mmoja alishambuliwa na watu wasiojulikana, aliibiwa, akapigwa na kuacha mahututi, akidhaniwa kuwa amekufa. Kasisi mmoja alipita kando akaenda zake upande mwingine. Mlawi akaja na kufanya hivyo hivyo kama kasisi. Kisha Msamaria mwema akapita akafika, akionyesha huruma, alimwendea mwathiriwa huyu aliyevamiwa na wasiojulikana, akamhudumia, akamfunga majeraha yake na kumpeleka kwa matibabu na kisha kwenye nyumba ya wageni na kumwagiza mlinzi amtunze vizuri. Swali la Bwana Yesu, mwanachuoni huyu aliyepotea anaashiria yule aliyemtendea mwenzake kwa rehema kama jirani wa kweli. Bwana akamwambia afanye hivyo hivyo. Huu ndio mwaliko kwetu, tenda kama mafundisho ya neno la Mungu.
To the Lord's question, the law scholar indicates the one who treated the other with mercy as the neighbor. The Lord tells him to do the same. This is the invitation to us. Act on the Word of God.
Hayo yalikuwa ni maelezo ya muhtasari ya Dominika hii kama alivyodokeza Kardinali Tagle. Swali ni je, mimi na wewe katika mifano huu wa Injili ya leo ni nani? Je, ni Msamaria mwema, kasisi au Mlawi? Kwa hakika kila mmoja wetu analo jibu lake moyoni, na tunafahamu tunapaswa kuwa kama nani.
MwAnA kWeTu alipomaliza kusikiliza mahubiri haya ya Kardinali Luis Antonio Tagle, alifungasha vifurushi vyake na kuianza safari ndefu ya kutoka Tanga kuelekea Musoma mkoani Mara, ambapo ni umbali wa kilomita karibu 850. MwAnA kWeTu upo? Kumbuka, huu ndio mwaliko kwetu. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia Jumapili njema.